Bwana, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Mtwara? Hii ni VIP Online TV. Tunafanya hivi kwa sababu tumeamua kufanya na tunafanya kwa ajili ya music, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Mtwara pia. Mimi naitwa PG Classic Material babake na Iki. Unaweza kuniita pia Kiduni Boy toka kama hujakosea hivi. Leo tuko na mchizi ambaye ni mchizi hatari sana kwenye industry ya mziki huu wa Tanzania, hususan mziki wa Singeli. Wengi mnamtambua kama Dogo Sizo. Tutakuja kuzungumza naye mengi mazuri sana kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya. Usisahau subscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye YouTube channel yetu ya VIP Online TV na kubonyeza alama ya kengele hapa chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali ambazo tunakwenda kuziweka kwenye YouTube channel yetu, au sio bwana? Bwana Sizo, mambo vipi?
Da fresh kama mkubwa.
Mzuka.
Mzuka kabisa.
Mipango inaenda kama ilivyopangwa ama nini?
Mipango inaenda. Ya kama ilivyopangwa.
Bwana sawa, watu wanataka kufahamu Sizo. Kwa nini Sizo yani? Watu wana majina mengi wanajiita, kuna mwingine anajiita jina la ukoo, kuna mwingine anajiita jina kutokana na ametotoa elfu elfu fulani hivi kwenye nini. Kwa nini Sizo?
Ya Sizo ni jina ambalo nilipewa kipindi niko shule.
Right.
Kwa sababu shule mimi nilikuwa mtukutu sana. Kwa hiyo ilikuwa kama walimu wakija darasani, huyu mtoto ana matatizo huyu, au sio? Kweli mpaka wanafunzi wenzangu nini, ikaenda ikaenda mpaka ikazoeleka, mpaka wanakuja wazungu kwenye matamasha mimi naimba ni. Sometimes kwenye mpira nacheza hata kama sijui, lakini nilikuwa naingizwa kutokana na kipaji changu. Mpaka walimu akaenda akaniita, huyu Sizo Sizo. Kwa hiyo mpaka mwenye jina nikalipenda, nikachapisha nyuma kwenye shati. Nikaandika jina kwamba Sizo. Kwa hiyo ikawa shuleni Sizo Sizo.
Sizo mtu wa matatizo.
Ya mtu matatizo.
Vina hivyo bana, sawa. Sasa tunataka kufahamu, kuna Watanzania wengi wanakutazama right now kupitia VIP Online TV. Tunataka kufahamu kwenye mziki toka unaanza mpaka sasa hivi, wapi unajiona Sizo? Umetoka hatua moja kwenda hatua nyingine au bado tuko pale pale?
Ya mziki tangu naanza mpaka hapa namshukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza. Na pia naona kama nimevuka hatua kwa sababu Sizo wa zamani sio Sizo wa sasa hivi. Kwa sababu nilianza kuimba ilikuwa mwaka 2015. Na force yani game kwamba mziki wa Singeli na force kuimba game mziki wa Singeli ndo nachipukia chipukia. Nikaa naimba sometimes watu wanakukataa, wapo ambao wanakukubali sometimes, au sio? Ikawa inaenda mpaka kipindi naenda kwenye mziki naimba, sometimes watu wanakubali, sometimes wengine wanakubali. Ila mimi mwenyewe nikajipa matumaini kwamba ipo siku nitafikia hatua fulani, nitajua na watu fulani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nimefanya collab na wasanii tofauti. Nimefanya kwa mfano, nimefanya sister yangu Tabu Mtingita. Ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo kwa msanii wa Singeli wa mkoa wa Mtwara kufanya na collab na sister kama huku huku, lakini yeye amesha prove, sio kama sisi. Na pia kujua na wasanii tofauti tofauti wa Singeli kama Sholo Mwamba, Meja, sijui la Makabila, sijui Bala, sijui na Elisha. Mimi wote wanangu yani. Na chati nao, au sio, naongea nao, sometimes nikienda town nakutana nao, sometimes wakija kwenye show huko wenyewe wanajua kwamba Mtwara nikifika tu Mtwara kwenye show lazima mtu fulani awepo, kwamba akose yani kwenye show, iwe Fiesta, iwe Wasafi, iwe show yote ambayo itakuja huko mkoa, lazima wasanii wa Mtwara lazima tuanze kuimba na kuzungumzia wasanii wa Mtwara mwezi kunitoa. Kwa hiyo kitu kiko ni kikubwa, naona kama muziki wangu umefika mbali. Kwa hiyo
Okay, 2015 ndio ulianza harakati hizi na tuembe waambie sasa watazamaji wa VIP Online TV. Mwaka gani ambao watu wa Mtwara walianza kukuelewa? Kwa sababu ulianza zamani zile mechi za kwenye vigodoro na watu walikuwa kuelewi. Sasa hivi Mtwara mzima ukizungumzia Sizo wanamfahamu pia. Tunataka kufahamu mwaka upi ambao walikufahamu Mtwara nzima kwamba Sizo ni huyu.
Ya,
na ngoma ipi pia ambayo ilikufanya wewe wao kufahamu?
Mimi nakumbuka Mtwara mimi nifahamu kulikuwa na mashindano ambayo ya Smart Gin Challenge. Ilikuwa 2022 kama sikosei hapo Makonde Beach. Pale kulikuwa na watu tofauti tofauti wanakuja. Kwa hiyo mashindano yale yalikuwa mchangamka sana mpaka inaenda watu wananifahamu, mpaka nakuja kuachia ngoma yangu ambayo ndo imekuja kunitambulisha kabisa kwamba kila mkoa, kila mtaa, kila kijiji kinanijua, ladha ya za mama. Nilivyomwona maskani nikajua labda ni mjani, ho kumbe Laziza mama, ndo maana medata jamani, kaka naona mekuja omuwe kaka jana, kachukua maji ya moto kamwagia mama, bila ya kujua Mola satampalana. Hasa kwa nini? Laziza mama ni ngoma ambayo imenifanya nimetambulika sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile ngoma ambayo nilivyoitoa na Na ilivyokuja kukua ni tofauti.
Okay, umezungumza kwamba umefanya umepata connection ya wasanii kibao, wasanii wakubwa, umewataja kwa majina pia, lakini tutegemee lipi na kutoka kwa msanii yupi na lini? Collaboration tunazungumzia.
Ya collaboration ujue siku yoyote itatoka, kwa sababu naweza nikasema kesho afu sitoke kesho, shabiki zangu akasema anadanganya. Ila mimi nawaahidi mashabiki zangu tarajia collab na Sholo Mwamba, Balaa, au sio, Meja, na pia na maproducer tofauti tofauti ambao ni wakubwa. Tukiacha producer wangu wala Zone, kuna Mushizo nimfanya naye kazi moja, na baadhi wengine kina Chunchu bado bado, lakini connection zipo kwamba ipo siku na saa yote nitafanya kazi nao.
Na nyuma ya Sizo una management au Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia VIP Online TV, unalipi la kuambia? Kama una management waambie, kama hauna management hebu waambie kitu pia. Wapi unataka ufike, kipi unataka kifanyike?
Yeah. Yaani kiukweli mimi muziki tangu naanza mpaka nakuwa sikuwa na management. Hata hapa nilipo sina management, sema na mablo ambao wananisupport. Kuna Blaza Fadi, Fadi Nandala, au sio? Sitosahau Blaza Samidi Muliji, au sio? Na mabla zangu tu ambao wananipa ushauri kwamba ndugu yangu Sizo, unajua mimi naimba na pia msanii bila kushauriwa wewe sio msanii. Hata kama kama unajua, kwa sababu mimi naweza nikatunga nyimbo hapa leo nimeandika. Hii siachie, sema niende kwa bro wangu wa blaza, sikia ngoma ina maadili gani? Unajua msanii unapotoa ngoma usitoe tu kwa kurupuka kwamba usema kwamba mimi natoa ngoma ili watu wasikike. Unajua unatoa ngoma, wasanii tuko wengi wa Singeli tunaimba vizuri, lakini je, unakimbia nini? Kwa hiyo ukishakijua kile kwamba mimi natoa ngoma lazima nimtafute blaza Pijia nishauri, au lazima nitafute sijui labda Dada Midulo, au sio, wote kwa sababu wote mablaza zangu yani kwenye muziki wanishauri, au labda nitafute sijui kina Kanali Secha kina nani hao wote ni wasanii. Kwa hiyo mimi hapa na mablaza zangu ambao wananisupport. Nashukuru Mwenyezi Mungu ananisupport kivikali sana. Ila management kusema kwamba manager kwamba ile ndindi kusema kwamba hivi.
Bwana wanangu na watazamaji wote wa VIP Online TV, huyu anaitwa Dogo Sizo, mchizi ambaye anafanya vizuri sana kupitia mziki huu wa Singeli Mtwara, na amesema hana management, anahitaji management ili aweze kufika pale ambapo anahitaji kufika, kwa sababu mziki pia unahitaji mkwanja, mziki unahitaji pesa mingi sana. Kuna video, kuna promotion, kuna mavazi, kuna chakula, kuna kuandaa ma event na vitu kama hizo. Sizo, nikikupa time pia ya kuwashauri wasanii wenzako wa Singeli hapa Mtwara ambao we pia umetoka hatua moja kwenda hatua nyingine, una lipi la kuambia pia?
Ya, mimi ninachotoa shauri wasanii wenzangu wa Singeli wa Mtwara, tuache umwinyi yani. Unajua wasanii wa Singeli wa Mtwara sana sikufichi kankubwa. Hatupendani. Yaani mtu akiona kama mwenzake amefika hatua fulani, basi atatafuta sababu yoyote ili kwamba mwenzake yani kwamba amuone yani sio kitu chochote kile. Kwa sababu mimi hapa naimba muziki wa Singeli. Mimi kuna yani wasanii wa Singeli kibao mkoa wa Mtwara wanakuja kwangu, au sio? Da, Sizo, mimi nataka hivi blaza, hivi na hivi. Ah, ndugu yangu muziki uko hivi, uko hivi, fanya hivi. Alafu baadaye ukishakuta baadaye mwisho watu ngoma kadhaa unakuja kutoboa au unakuja kusikika. Basi unakuta ile mimi nataka shindana na Sizo. Hivi na hivi, Sizo hajui kunipita mimi, sio unajua zile. Hivi na hivi kunipita mimi. Kwa hiyo mimi yaani wengi sana wanaongea sasa, ndugu zangu naishi nao, wengine ambao sasa hivi sielewani nao kwa sababu kuna sana Singeli baadhi wananichukia. Sijui kwa nini. Lakini nachoshauri tu nachowashauri yani wasanii wenzangu wa Singeli wa Mtwara na pia Lindi sijui wapi, kikubwa tunavyotunga ngoma, au sio? Usitunge tu ngoma kwa kutunga kusema kwamba ngoma hii mimi natunga, sikiliza kwamba hata mtu mzima akikaa, kweli ndugu yangu ameimba, kwamba kitu hichi ujumbe umefika sehemu fulani, kwa sababu ngalazi ya mama watu kibao kusikiliza na achoma kwamba da mabi mkubwa wetu hivi na hivi, au kuja kwenye jini ngoma fulani hivi ambayo ya kubenga kwamba mtu ukicheza nini kweli da kichongelewa ndani na midundo yake, yani kwamba hivi kusikia tukija kwenye bubu, yani kwamba ubunifu fulani ambao tofauti. Kwa hiyo wasanii wenzangu wa Singeli mimi nawashauri tutunge ngoma kali. Unaweza kutunga ngoma kali lakini ikawa na promo kama ulivyosema bro, au labda una watu kwa kupush kama kufikisha au safari au Pride au Jamii au radio za Lindi au za kama EFM au huko hivyo. Kwa hiyo nacho washauri tu wasanii wenzangu wa mkoa, tupambane kwa sababu Mtwara yetu, au sio, na muziki wa Singeli ni wetu. Kwa hiyo tuache ugomvi ugomvi kusema kwamba sisi tushirikiane ili tuweze muziki wetu kufika mbali, kwa sababu mimi hapa naona kama na bahati fulani, kwa sababu kila show ambayo inakuja huku Kila show ambayo inakuja huko mkoa lazima nipigiwe simu. Haya, je, kwa mfano mimi naambia tu wasanii wa Singeli wenzangu, je, anakuja Mama Samia pale Sizo anaimba stage mbele ya rais. Anachukulia vipi? Kwa sababu lazima upambane ili na wewe ufikie hatua ile kwamba Sizo mbona kila show ikifika mkoa anaenda. Au kwenye show za vijijini ukipita vijijini ngoma zake au Sizo, yani mpaka mkoa anamtambua, mkoa wilaya ananitambua. Kwa nini? Kwa sababu mimi blaza sikufichi. Sometimes mimi nakuwa najitolea show zingine. Sometimes sio kwamba show kila show ambayo naenda kwamba Sizo njoo show hii nakupa 500,000 400,000. Mimi sometimes nakuwa naenda saidi hiyo hela. Lakini sasa kutoka pale zaidi ya 500,000. Ndio maana sometimes nakuta naenda Dodoma sijui Morogoro na CCM na viongozi baadhi labda wapi. Kwa hiyo sana Singeli wenzangu sio kila show kwamba utategemea kwamba utapata hela. Show zingine unaenda unaimba, unatengeneza mazingira kwamba leo na kesho kutwa mimi watakuja kunisaidia.
Okay, Sizo, mwaka jana 2023 ulikuwa ni mwaka fulani ambao kama ulikufanya uzidi kung'aa na kuonekana zaidi sehemu mbalimbali kwenye event mbalimbali. Mwaka huu 2024, kipi tutarajie kutoka kwa mashabiki zako pia?
Mashabiki zangu ni waahidi tu vitu vizuri kwa sababu mimi ninavyotoa ngoma na target kwanza. Kama tangu nimetoa jini nikaja kuachia ngoma tangu nimeachia jini nikaja kuachia EP na ngoma Bububu, Anko Sule na nini na ngoma Damidulo mchezo. Kwa hiyo shabiki zangu mimi nawaahidi vitu vizuri tu. Kabla sikukuu yani lazima niachie chupa kimoja ya ngoma kali au sio, nitakiachia ngoma kali na pia tutarejea video kama mbili au sikosei hivi. Kisha Ramadhani kuna process za video ya shabiki zangu maana wananidai sana. Kwa hiyo shabiki zangu nawaahidi vitu vizuri. Tutakuja kuangalia video kali haija kutokea Mtwara hii kwa Sanaa Singeli. Kwa sababu siku nyingi sijatoa video na mashabiki zangu wanajalia video kwa sababu nikija kutoa video ya utopolo kusema kwamba wata Sizo mbona amekaa siku nyingi sana hajaachia video, amekuja kuacha video ushuzi. Anazingua, anaanza kuacha video kwa sababu madirector ni wengi sana ambao wanifuata.
Moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya msanii kujulikana nje ya mipaka Tanzania ni pamoja na album. Tarajie album lini pia kuhusiana hicho?
Yeah. Yote ni mipango. Kwa hiyo mashabiki zangu album mimi na ngoma kama 100 hivi blaza sikuficha. Yaani ambazo nimeziandika na zingine zipo kichwani. Sio kama najisifia kwa sababu mimi hapa blaza sikufichi. Mimi napenda sana kuimba freestyle. Na msanii ukishaja freestyle yani hata yani sehemu yoyote ukienda yani unapiga show. Na kwamba mimi naweza kusema kwamba tukae tuandike ngoma kama Sizo, mimi tuandike ngoma kama mbili kwa siku au tatu, mimi naandika hata ngoma tatu kawaida. Niko kwa upeo wangu mimi ambao ninao naandika hata ngoma tatu nne. Kwa hiyo shabiki zangu swala la album ni mipango tu na mikakati na mabro zangu kunisupport kama hivyo ambavyo wananisupport. Najua ipo siku nitakuja kuachia album kwa sababu niliachia EP hapo Makonde watu walijaa.
Okay, poa. Tumezungumza mengi Dogo Sizo, mengi mazuri kuhusiana na safari yako music mpaka hapa. Mashabiki zako wanakudai na umesema kwamba huwezi kuachia video ambayo ni mieusho. Yani video fulani hivi, yani mapicha picha, yani unataka kuachia mashine moja kwa mara ya kwanza ili wajue kwamba mchizi kuna kitu amekifanya. Chochote kile ambacho sijakuuliza na ungetamani pia watazamaji wa VIP Online TV, wa mashabiki zako pia waweze kukifahamu kutoka kwako.
Yeah, cha kuambia mashabiki zangu, ujue mimi na ndugu zangu wengi sana ambao wanaimba, au sio? Ni wengi sana na wananikubali na wanasikika, nyimbo zao zinasikika, na pia wanakuwa dogo Sizo andaa lebo, au sio? Mimi kwamba mimi hapa niandae lebo. Sasa nikija kuangalia kwamba mwenyewe umri wangu mdogo, kipato changu kidogo, na pia ambao wananisupport ndio wananisupport mimi, lakini sio wananisupport mimi, lakini sio ambao mimi kama ni leo dogo Sizo nakuwa na lebo kama wanavyodai mashabiki zangu, unajua blaza, au labda wasanii wenzangu wanaforce sana mimi na lebo yangu kwamba niwe na wasanii wangu yani. Kama unavyoona Wasafi zile, unavyoona sijui Konde Gang, na mimi niwe na wasanii wangu kwamba Singeli, Sizo bro fanya hivi hivi na hivyo. Ni wapo ambao wamenifuata kwamba Sizo fanya hichi fanya hichi, lakini mimi nikijiangalia kipato changu kidogo na bado mdogo.
Yani mzigo kuwa na lebo lazima mtu atakuja pale anajiangusha, ujue hana mkwanja, ajala, hajapiga kodi, hajaenda kurekodi studio na nini, afu mkwanja una Sizo.
Kwamba nataka kujala waenda kurekodi studio, unaona vile afu mkwanja hauna. Kwa hiyo mashabiki zangu sio kwamba sipendi kuwa na lebo napenda, lakini kipato bado kidogo kidogo, na pia wasanii wenzangu Napenda kuwa na wasanii kwa miliki mimi kwamba mwanangu fanya hichi, fanya hichi. Hiki na yeye. Yaani kwamba hata mimi nilikuwa kama mfano yani blaza. Wasanii kama wawili au watatu. Unasema kwamba una lebo Dogo Sizo, labda nifanye lebo yangu inaitwa Jini la Majini au sio? Au Good Music. Hivyo kwa mfano wasanii kwamba haya msanii abidi arekodi, abidi avae kwenye show, sometimes unakuwa nenda naye unampangilia ndugu yangu hapa ingia hivi ale vitu nini fresh, video kali kwa uanda event pia.
Lazima ale vitu video kali, uandae event pia. Yeye amekuwa amejitune tu hivi, anamwangalia Sizo anafanya nini, bosi anafanya nini, mkurugenzi
Amejitune tu kwamba da lazima mkurugenzi Sizo lazima wako wanaumiza, lazima unaumiza kichwa. Hivyo vyote vipo au sio? Kwa sababu mimi mdogo, umri wangu mdogo kwanza, cha kwanza, ila kipaji changu ndo kinanikuza nionekane mkubwa, lakini kwa umri wangu mimi ngibia hata sasa hivi niko shule nasoma maisha nini, lakini peleke mpunga, lakini mimi na force naimba, bi mkubwa anaishi poa, hata kama sio kidogo ambacho nampelekea, lakini nikimpelekea 50,000 60,000 analizika, kwa sababu enjoy, kwa sababu mimi kwenye show sikufia.
mkubwa, maisha na nini, inabidi bi mkubwa naye apelekewe mpunga, ana enjoy.
Kwa hiyo wanangu, mnaniombea lebo au sio? Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu na pia mipango yangu pia. Kwa hiyo tusubiri vitu vizuri ambavyo vitakuja mbele, lakini kwa sasa bado, kwa sababu tunajitafuta. Tukishajipata kama zetu tumesomisondo mwanangu, au sio? Tutakuwa na lebo au sio? Tutegemee mambo makubwa, kwa sababu nishatoa ngoma hadi na Misso Misondo, au sio? Kwa sababu kwa hiyo shabiki zangu, yani kaeni kwa kutulia, kaeni kwa kutulia. Kikubwa ni support ndugu yenu, na pia tuendelee kupush muziki wetu wa Mtwara ili tuweze kufika mbali, kwa sababu muziki wa Mtwara sasa hivi umechangamka kidogo, sio kama kati pale. Kwa hiyo ilikuwa tofauti tofauti ambao wanasikiza ngoma zetu, wanatukubali sisi wasanii wa Singeli.
Bwana sawa, tumekamilisha mchongo na tulikuwa tunazungumza maneno mengi mazuri sana, vitu vingi vizuri kuhusiana na Dogo Sizo, safari yake music. Video nyingi zinakuja, video kali kwa mara ya kwanza amesema haijawahi kutokea Mtwara kwa msanii wote wa Singeli kutoa video kali kama hii. Lakini amewashauri vingi ndugu zake ambao wanafanya Singeli, washikaji wenzake, wasanii wa Mtwara ambao wanafanya Singeli na vitu vingine vingi vizuri zuri, sawa. Ni kusii tuendelee kuitazama VIP Online TV. Mimi naitwa PG Classic Material. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Usisahau kubonyeza alama ya kengele hapa chini ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali.